Safi kabisa mtazamaji, na natumai mambo shwari popote pale ulipo. Bila shaka hii ni runinga bora zaidi katika eneo la magharibi na kaskazini ya bonde la Ufa, nazungumzia West TV. Nina bahati sana leo kuwa na bibie mwalimu ambaye ni mara ya kwanza kuwa nasi katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Kumbuka kwa kawaida basi kipindi hiki cha Dawati la Lugha kimekuwa na madumedume sana, japo wakati fulani tumekuwa naye Bi Opondo, mkuu wa idara shule ya upili ya Namachanja. Tumekuwa naye vile vile huyu mrembo alikuwa anaitwa nani? Huyu mrembo jina limenitoka. Tumekuwa nao wawili, watatu, wanne, watano. Kwa bahati leo vile vile tunaye Bi Pauline Ayoyi Wandabwa, naibu mwalimu mkuu shule ya upili ya Nambacha iliyoko katika maeneo ya Navakholo
Navakholo.
Navakholo.
kule Kakamega. Karibu sana bibie.
Asante.
Japo handshake wanasema tusiguse lakini yale ya corona nasikia ukigusa basi, lakini tu salama, Mungu ametuhifadhi.
Ndio hivyo.
Karibu sana bibie.
Asante sana.
Nambacha hali vipi?
Nambacha tuko wazima.
Karibu sana.
Asante.
Najua ikienda upande ule wa Nambacha kwa shule masuala ya nidhamu, huyu ndiye
Mm.
Ndiye bila shaka.
alisimamia manaibu walimu hakuna kukumbuka sana ikija mambo ya nidhamu.
Ni yangu mimi.
Alafu upande wangu wa kushoto, aha, kaka Fred, bila shaka Decco Academy.
Mojawapo ya shughuli hizo hizo anazofanya.
Nilipita Decco Academy wakati fulani. Huko na iko barabarani tu ukitoka wapi?
Nyinyi ndo baadhi ya wanafunzi watu ambao wanastahili kuadhibiwa. Sasa endapo uliiona barabarani, sasa vipi tena ungesubiri nikuambie kwamba Decco ndo hii?
Niliona, sikujua. Jua makao yako ya kabla ulikuwa umenielezea kwa upande ule.
Na makao yangu ni Kiminini bado tu, kwa sababu huko ndo kwangu.
Aha.
Kule kwingine ni kikazi tu. Kwa hivyo wewe ufikapo pale basi.
Wale wenye pesa kila siku nauli, na kuombea karibuni upate gari bwana. Na hilo gari mimi ndio nitaka na ufunguo.
Mhm.
Haya basi, karibuni mabingwa. Bila shaka najua atakuwa ndiye msimamiaji mkuu wa sehemu hii Bi Pauline Wandabwa akiwa ndiye mwasilishaji mkuu. Najua atakuwa anachachawiza kidogo hapa na pale kaka Fred, nikiwa basi ndimi mdhibiti wa kikao hiki cha kwanza. Kikao cha pili vile vile kitakuwepo baadaye, nitakuwa naye mwalimu Onyango ambaye ni mwalimu mkuu Mumias Academy, awali akiwa Turbo Girls. Tutakuwa tunazungumzia pale pale tulipoachia fasihi andishi. Kumbuka tunaendeleza uchambuzi wa Chozi la Heri, na tulikuwa tumeanza mtiririko sura ya pili. Bila shaka tutakuwa tunaendelea pale pale, na najua bibi atatufaa sana sehemu hiyo baadaye, sehemu hiyo ya fasihi andishi. Na sehemu ya ushairi ni sehemu ambayo baadhi ya wanafunzi huwa na wakati mgumu sana, ili hali ukiwauliza walimu wanakuambia ndio sehemu rahisi zaidi. Sasa yupi ndio yupi? Wanafunzi wanatatiza upande ule, walimu wasema mboga hiyo kweli kweli, wachana na nzige. Nzige hawatoshi ikija kwa kitoweo. Na labda tuanzie pale pale. Sehemu ya ushairi ni sehemu ambayo unaweza ukaizungumziaje kijumla?
Jinsi ulivyosema, walimu sisi tunaona hiyo ndio sehemu rahisi. Sehemu rahisi maana maswali yanajirudia hivyo hivyo tu, muundo ni ule ule, arudhi ni ile ile. Kwa hivyo sisi kwetu walimu tunaona ni sehemu rahisi. Lakini kile naweza sema kinawatatiza wanafunzi ni tuseme labda uhuru wa mshairi, ile mshairi amepewa uhuru wa kuandika hata msamiati ambao kwa wanafunzi wanaona ni mgumu, lakini tuko na mbinu ambazo tunaweza tumia kufafanua ule msamiati, kwa sababu jinsi mshairi alivyopewa uhuru wa kufinya maneno, anapanua maneno, unapata neno ambalo ni la kawaida linakuja kuwa ni neno gumu ambalo hata halipatikani kwenye kamusi. Kwa hivyo mwanafunzi anapoona neno ambalo hata wakati anapata nafasi ya kuangalia kwenye kamusi hawezi pata neno lile maana yake, anaona hapana, hapa ushairi ni mgumu. Lakini kwa kweli ushairi si mgumu. Ushairi tukishapata tu siri yake, jinsi ya kukabiliana na ushairi, nataka kusema ya kwamba hiyo ndio sehemu ambayo mwanafunzi anaweza pata alama 20 kwa 20 kwa urahisi sana kuliko hata vitabu.
Aha. Kaka Fred, sijui sehemu hiyo.
Ni kweli amedokeza madam kwamba sehemu hii utapata kwamba wao wanafunzi ni hudhania tu, ufikirie kwamba ni sehemu ngumu. Labda huu ugumu unajitokeza pale mwandishi anapopata uhuru wa kutumia baadhi ya maneno huenda yasiyo ya Kiswahili.
Mm.
Naam, ya Kiswahili ndio, lakini huenda anaongezea silabi fulani ama viambishi fulani vikaonekana kwamba si neno la Kiswahili lakini neno la Kiswahili.
Mm.
Hivyo hapo hapo ndio utapata kuna baadhi ya wanafunzi wanachukulia kwamba labda ni sehemu ngumu, lakini sio sehemu ngumu tu.
Mm-hmm.
Endapo mwanafunzi ataweza kufuata sheria Ama ule utaratibu wa kujibu maswali ya ushairi, mwisho wa siku atazoa alama zote.
Aha. Labda moja kwa moja bibie, labda utupeleke katika vijisehemu ama maeneo makuu tunapozungumzia swala hili zima la ushairi hasa katika kiwango cha shule za upili.
Asante. Sehemu ambazo tunashughulikia kama shule za upili ni sehemu 16. Niseme ni sehemu 16. Sehemu muhimu sana ambayo kila mara utapata wametunga swali kutoka sehemu ile ni sehemu ya muundo, muundo wa ushairi. Wakati mwingine wataficha tu maneno kwa sababu muundo, wakati mwingine watatumia arudhi, wakati mwingine watatumia sheria, wakati mwingine wanatumia mtindo. Kwa hivyo wanapobadilisha badilisha msamiati hivyo, wakati mwingine wanafunzi wanaona kama ni swali tofauti sana. Sehemu ya pili ni sehemu ya uhuru wa mshairi. Hapo ndio tunazungumzia mshairi ametumia uhuru wake kuwatishia wanafunzi. Sehemu na unasema washairi wanatumia hiyo sehemu, wanawatishia, wanafanya wanafunzi wanaogopa. Sehemu ya tatu ni sehemu ya lugha nadhari. Mwanafunzi anaambiwa andika ubeti huu katika lugha ya kawaida. Anapata sasa ni lugha ya kawaida na msamiati wenyewe haueleweki, ataandika namna gani? Utapata anarudia tu yale maneno ambayo yamefinywa, yale yamepanuliwa, anayarudia. Na anapoyarudia hakuna alama pale. Sehemu nyingine muhimu ya nne sasa ni sehemu ya maudhui. Maudhui huwa ni rahisi. Maudhui maana wanakabiliana na maudhui katika vitabu ambavyo tunasoma. Kuna dhamira vile vile ambayo hiyo si ngumu sana, wanakabiliana na dhamira katika vitabu vyetu vilivyopendekezwa. Vile vile kuna baada ya dhamira kuna bahari. Bahari ni sehemu pana. Utapata ya kwamba kuna bahari zaidi ya 20. Bahari ambayo wanafunzi wanaona sasa utajuaje hii ni ipi, hii ni ipi, lakini kuna mbinu ambazo tunaweza uelekezea wanafunzi wakajua jinsi ya kupata bahari. Kuna sehemu nyingine ambayo ni aina za mashairi. Aina za mashairi unajikita katika hali ya mishororo tu. Tofauti kati ya aina na bahari ni kwamba aina unajikita kwenye mishororo, lakini bahari unajikita kwa mambo mengi. Kuna mishororo, kuna mizani, kuna vipande, mambo mengi kabisa. Alafu tunapata kuna aina nyingine, aina za mishororo. Utaletewa swali, unaulizwa zungumzia mshororo fulani, na wanatumia msamiati tofauti sana. Kwa hivyo ni lazima tujue msamiati, mshororo wa kwanza unaitwaje, wa pili, wa tatu, wa nne. Alafu vile vile kuna kibwagizo tu. Wakati mwingine wakuletea swali la kibwagizo, eleza kibwagizo, ama kwa nini mshairi ametumia kibwagizo. Ni kwa vile tu anataka kusisitiza jambo fulani.
Aha. Najua ni sehemu ambazo tutazipitia hatua kwa hatua, labda katika msururu wa vipindi vyetu.
Tunaorodhesha tu.
Kwa hivyo usiseme kwamba mbona anapita hapo haraka.
Anapita haraka, hapana.
Ni sehemu ambazo tutaziratibu katika msururu wa vipindi vyetu vijavyo. Kwa hivyo nakupatia kila sababu ya kutazama kipindi hiki, hasa zaidi ewe mwalimu au ewe mwanafunzi ambaye bila shaka unatazama kipindi hiki. Umenitajia bahari, nikakumbuka jinsi ambavyo nilikuwa mwepesi wa kusema sakarani. Bahari ya kwanza sakarani. Kwa nini? Shairi hili lina zaidi ya bahari moja na sijaziona hata zile bahari.
Ndio umepata. Zaidi ya bahari moja sakarani.
Hapo basi. Aha. Na labda kabla tuendelee kutaja, tuende tu hatua kwa hatua ili tusije tukasahau muundo. Tumezungumzia muundo, labda tuzungumzie muundo kidogo, iwapo kipindi kitaturuhusu tutakwenda katika kipengee kingine, lakini labda kwa mapana zaidi sehemu hiyo.
Muundo. Asante. Sehemu ya muundo, muundo ni sheria. Sheria za utunzi wa mashairi. Sheria ambazo tunazo ni sheria 6 peke yake. Hizo zinaunda muundo. Sheria ya kwanza ambayo ni lazima tuzingatie ni sheria ya mishororo. Tuangalie shairi la Kiarudhi. Hapa tunazingatia tu shairi la Kiarudhi ambalo lina mipangilio, shairi ambalo mshairi ametii sheria za utunzi. Ni lazima atupatie, kama ameamua kutumia mishororo minne minne, iwe tu minne minne katika kila ubeti. Kama ameamua mishororo mitatu mitatu, iwe mitatu mitatu katika kila ubeti. Kwa hivyo hapa tunapoangalia mishororo, tunataka mwanafunzi atueleze shairi hili kwa ujumla lina mishororo mingapi katika kila ubeti, mishororo mingapi. Kwa hivyo ni rahisi tu useme shairi nzima kuna mishororo mitatu katika kila ubeti, au minne katika ubeti, au mishororo 6 katika ubeti. Na wakati ule ambao tunazungumzia ya kwamba kuna mishororo mitatu minne, vile vile kuna msamiati maalum wa kishairi.
ambao lazima mwanafunzi atuambie hilo shairi basi linaitwa shairi la aina gani, maana mishororo inatupa aina. Mishororo mitatu tathlitha, mishororo minne ni tarbia, mishororo mitano takhmisa, sita tisa. Kwa hivyo tunaendelea hivyo kulingana na mishororo ambayo mshairi ametumia. Jambo la pili,
Kwa hivyo mwanafunzi anapopewa shairi, sehemu ya muundo akirejelea mishororo ni kulitazama tu, hapana uchambuzi, ni kulitazama tu shairi lenyewe, na ndio maana muundo basi ni muonekano kwamba shairi linaonekana vipi,
kulitazama tu moja kwa moja. Ni muonekano wa nje.
Au mkao tu.
Ule mkao kwamba linaonekana vipi, akiandika tu kwamba shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti, bila shaka tarbia, pana alama pale tayari.
Kwa hivyo ni utunzi wa tarbia, kwa hivyo ni utunzi wa tahmisa, atakuwa amepata alama moja.
Aha. Aha.
Baada ya mishororo tunaangalia mizani. Mizani ni silabi kwenye mshororo mzima. Silabi ngapi kwenye mshororo mzima? Na tunazungumzia shairi ambalo limetii sheria. Mshairi ambaye ametii sheria atatuwekea kama mshororo uko na mizani 16, acha kila mshororo uwe na mizani 16. Kama ni 14, acha kila mshororo uwe na 14. Ingawa vile vile ana uhuru wake wa kusema mshororo wa kwanza una 16, mwingine huko una 15, lakini mradi tu mwanafunzi atuelezee ya kwamba shairi hili lina mpangilio upi, lina mizani 16 katika kila mshororo shairi nzima, au kuna 16 mishororo mingine na baadhi ya mishororo mingine 14. Sisi tunataka tu mtaini anataka tu aone kama mwanafunzi amesoma shairi nzima na akajua ya kwamba mpigo ni mingapi katika kila mshororo. Hivyo
Na wakati mwingi baadhi ya wanafunzi wana changamoto ikija kubainisha silabi. Niliona mjadala ule katika kundi la WhatsApp. Sijui kama bibie yupo, kama hayupo
Sipo.
Hayupo, tutamjumuisha.
tutamuongeza pale.
Naam.
Asante.
Na nakumbuka kulikuwa na mjadala mkubwa kabisa kuhusiana na silabi, na labda ni sehemu ambayo vile vile wanafunzi wanafaa kuweza kumakinikia.
Naam, kwa sababu alivyoeleza madam, silabi na mizani kwa kimaana na kimatamshi vinakaribiana.
Naam.
Kwa sababu unaposema tunataka tuangalie silabi za ama neno mwanafunzi lina silabi ngapi? Unapata. Kwa hiyo neno silabi mizani sasa mwanafunzi, mwanafunzi.
Lugha ya Kishairi sasa ndio mizani.
Kwa hiyo silabi mwana.
Funzi.
Naam.
Ikija upande wa sauti, najua yale ni mazungumzo mengine tofauti, kwa hivyo tusialete hapa katika ushairi.
Alafu ni tofauti na sauti kwa sababu wanafunzi wanachanganyikana,
Aha. Aha, bila shaka. Aha.
Oh,
wanachanganyikiwa. Wanaona kwamba neno mwanafunzi badala ameambiwa labda aelezee sauti ngapi, yeye naye anatafsiri kama mizani ama silabi samani.
Naam, silabi, naam.
Kwa hiyo inachanganya.
Japo mwalimu, najua pana kazi pale katika kuweza kuwasaidia wanafunzi, hasa zaidi yale maneno ya kopa kopa, yale ambayo yametoka labda katika lugha ya Kiarabu kidogo, pana changamoto kidogo pale ambazo nimeona wanafunzi wengi wakitatizika kwayo.
Kiarabu. Wakachanganyikiwa.
Naam. Aha.
Kwa mfano neno takriban ni Kiarabu, takriban. Kwa hiyo tunataka mwanafunzi mwanzo, tunasema sasa kwa upande wa ushairi silabi ni mpigo, utokezee mpigo, kwa sababu kuna takriban. Kwa hivyo ta ki, tutengeneze, tulazimishe iwe sauti ionekane ni ta ki ri ba ni.
Kweli kweli. Natumai madam kukuchachawiza kakangu Dalmundo, utagundua kwamba kile anachoelezea madam ni kile tulichokuwa tukielezea pia
Unaona?
Aha, aha, aha.
wale ndugu zetu kwenye WhatsApp, kwa sababu unapoangalia pale sawa sawa tu atumie ile umezungumzia kuhusu sauti.
Bila shaka wana kundi pale.
Sasa hapo utapata silabi funge hiyo, unaona inajisimamia yenyewe.
Tak.
Kwa hiyo mwanafunzi awe makini pale pale, hasa japo kwenye labda idadi ya
Aha, aha.
Ya mizani.
mizani.
Naam, naam. Aha.
Inakuwa hivyo. Kwa hivyo atuelezee tu idadi yake. Alafu baada ya mizani kuna vipande. Vipande katika kila mshororo. Utapata ya kwamba mshairi ambaye ametii sheria ana vipande viwili viwili ama vitatu vitatu, ameamua yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni mwanafunzi atuambie tu katika kila mshororo kuna vipande vingapi. Anaposema tu vipande viwili katika kila mshororo inatosha hivyo. Asiende mambo mengi, vipande viwili katika kila mshororo. Asiseme vipande vingapi, ahesabu shairi nzima alafu atuambie ni vipande 150. Hapana, tunaangalia tu katika kila mshororo. Baada ya vipande
Pana haja ya mfano kwamba pana vipande viwili, kwa mfano katika ubeti wa fulani wa fulani.
ni vyema atoe mfano ya kwamba anaweza hata toa mchoro ya kwamba kuna kistari Hivyo kistari, vistari viwili viwili, inaonekana ni vipande viwili.
Naam.
Aha.
Na
Baada ya vipande tayari tumeangazia mishororo, mizani, vipande, vina.
vina. Cha nne ni vina. Kuna ule mpangilio ya kwamba silabi ya katikati kwa kila kipande, ile silabi ya mwisho kwa kila kipande ni kina. Kwa hivyo ikiwa ametumia vipande viwili, kuna vina viwili kwenye mshororo. Ikiwa ametumia vipande vitatu, basi kuna vina vitatu katika kila mshororo. Na katika kutambua vina, ni lazima tuangalie. Wakati mwingine mwanafunzi anataka kueleza ya kwamba cha kati kiko hivi, cha mwisho, cha kati, cha mwisho, cha kati, cha mwisho. Hapana, huwa tunataka angalia shairi nzima, uangalie vya kati vyote, alafu utoe msimamo wako. Vya kati vimepangwa namna gani, alafu uende vya nje. Vya nje navyo vimepangwa namna gani. Ikiwa natumia ndani na nje sawa sawa, kati kuna katikati na mwisho, alafu kuna ndani na nje. Kwa hiyo mwanafunzi aangalie vya katikati peke yake, alafu atuelezee, aeleze vya katikati vimekaa namna gani, alafu aende nje. Hiyo itampa picha nzuri.
Sasa mwanafunzi ambaye labda vya kati ubeti wa kwanza vinatofautiana na vya ubeti wa pili, vinatofautiana na ubeti wa tatu na ubeti wa nne. Najua labda pale huenda lisiwe arudhi moja kwa moja, lakini pana kutofautiana kwa vile vina vya kati, labda na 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 ule wa pili pa pa pa.
Yaani ubeti mmoja umefanana, lakini huo mwingine tofauti na wa kwanza, lakini bado umefanana.
Aha, aha. Sasa katika maelezo ataeleza kila ubeti ama atafanyaje?
Natumai
Kwa sababu naona atakuwa na kazi nyingi kweli. Ulikuwa unichachawiza kabla labda
labda nichechawize tu alivyoeleza madam. Kwa mwanafunzi anayetufuatilia anatumia kwamba yupo makini na huenda amepata alichokuwa akifahamisha. Kwa hiyo kwa ufupi, unapata ili shairi unapoangazia vina, mwanafunzi jambo la kwanza angalie vina vya kati. Kabla sijakuja kwako, utapata kuna vina vya kati vyaweza kutofautiana na vina vya
Vya nje.
vya nje. Naam.
nje au vya mwisho.
Ndio mwisho.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, vina vinaweza kulandana, maana vinaweza kufanana vyote. Tatu, kwenye kibwagizo au mshoro wa mwisho pia unaweza kutofautiana. Utapata kwamba vina vya kati vinatofautiana na vya kati vya hii mishoro mingine
Tofautisha.
Mingine labda mitatu kama nitarudia.
au au hivi vipande vingine. Kwa hiyo utapata mwanafunzi awe makini kwa sehemu hizo. Alafu tukirejelea pale pale, pia mwanafunzi awe makini kwa sababu yule mwandishi au mshairi ule anaweza kuwachenga tu kwa sababu anataka aone umakini wa wanafunzi. Utapata ubeti wa kwanza vina vinatofautiana na ubeti wa pili, au ubeti wa pili vina vinatofautiana na ubeti wa tatu.
Naam.
Kwa hiyo vinaenda hivyo.
Sasa katika hali kama hiyo mwanafunzi anafaa kuelezea vyote ubeti mzima, shairi zima, ama aweze kuelezea tu kama beti mbili na aseme shairi zima kuna kubadilika badilika labda.
Hapo hapo inategemea. Kwa hivyo hapo kabla madam hajakuja, mwanafunzi awe makini kueleza hivyo, kwa sababu mwanzo kulingana na ule mkao vina vinatofautiana. Mwanafunzi atueleze kwamba vina vya shairi hili vinatofautiana ubeti wa kwanza, sababu ukiangalia ubeti wa kwanza ni hivi, ubeti wa pili ni hivi. Kwa hiyo kwa ufupi vinatofautiana, aweze kutoa hiyo maelezo.
Aha.
Ndio pale alivyoeleza mwalimu ya kwamba tuseme sasa kile ambacho ubeti wa kwanza uko na kaka kaka, wa pili papa papa, wa tatu hivyo hivyo. Kwa hivyo tueleze tu ya kwamba vina vya kati inaweza kuwa vimetiririka, lakini ubeti baada ya ubeti. Unaona? Akishasema tu ubeti baada ya ubeti, inamaanisha ya kwamba ubeti wa kwanza umetiririsha lakini kivyake, wa pili umetiririsha kivyake, wa tatu umetiririsha kivyake. Na ikiwa hata ule ubeti wa kwanza pia cha kwanza ni tofauti na cha pili, cha tatu, cha nne, jinsi alivyosema mwalimu ya kwamba vina vya kati vinatofautiana tu. Vinatofautiana. Tunataka tuone tu kama mwanafunzi ameliangalia lile shairi ama anaandika yake. Kama ameliangalia na sisi pia tumeliangalia, wale ambao tunasahihisha tunaangalia ya kwamba kumbe alilitazama na ametuambia ukweli wake.
Aha, aha. Mtazamaji, Dawati la Lugha, bila shaka kipindi ukienzicho kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 6, mazungumzo kemkem, mabingwa wa haiba tofauti. Bila shaka wote wanapata fursa ya kushiriki katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, na bila shaka kama wewe pale ulipo ni mwalimu unahisi kwamba ungeshiriki kuchangia kipindi hiki njia moja au njia nyingine, tunakupatia fursa hiyo. Usisite kuwasiliana nasi kupitia basi nambari zetu za simu ama tupate upande wa Facebook, WhatsApp.
Vile vile pana ile nambari ya SMS. Utumie nambari ya SMS kwa WhatsApp ama unaweza ukaitumia vile vile kutuma arafa, tutaweza kuwasiliana. Na binafsi nitafute Twitter @Dalmundu, Facebook ukurasa Dalmundu, alafu kama kawaida Instagram Sakali Dalmus likiwa ndilo langu jina, tuweze kuwasiliana na bila shaka mambo yatakuwa shwari. Na ukampata bingwa kaka Fred, ukampata Palinyang, wale mabingwa wote ukampata bibie, bila shaka ataweza kukuelekeza ni vipi unaweza ukashiriki kipindi hiki kwa njia moja au nyingine, tokea popote pale ulipo.
Takuelekeza.
Bila shaka yafurahisha wakati tunaona kwamba kipindi hiki kinaendelea kuafiki upana usiokuwa kifani. Kumbuka tunazungumzia ushairi, sehemu ambayo imekuwa changamoto kwa baadhi ya wanafunzi shule za upili hasa, japo najua sehemu hii vilevile kwa kiasi ipo shule za msingi kwa kiasi, bila
Naam, ipo
Ipo.
shaka, na pale ulipo tunakufaa kwa kuweza kuangazia na kuifanya labda iweze kuonekana rahisi kidogo.
ipo pakubwa, si kwa kiasi, pakubwa.
Kumbuka tunazungumzia mojawapo ya masuala ya kimsingi zaidi ikija kwa uchambuzi wa masuala ya ushairi, nazungumzia muundo au muonekano au ule mkao, jinsi ambavyo shairi linakaa ama kuonekana. Mambo yapi ambayo unaweza ukayaibua moja kwa moja kuweza kuangazia maudhui labda ya shairi. Tushazungumzia mishororo, mizani, vina na vile vile vipande.
Pande.
Kipengee cha tano,
Cha tano ni beti. Rahisi sana. Ni kuhesabu tu 1, 2, 3, 4, 5. Kama ni 5 unaandika beti 5. Umepata alama hivyo tu.
shairi na beti tano. Aha.
Kipengele kile.
Alama moja iko mkobani, eh? Ukishaandika tu shairi na
Tayari ukaandika tu 5 imetosha.
lazima uwe mpangilio naona
Si ndio hiyo? Wanafunzi na unajua wanakosa kupata. Hata hiyo kuhesabu 1, 2, 3 hivi anakosa kupata kwa sababu hana umakini kabisa, ule umakini.
umakini ule, na labda waweza sahau
Na wajua madam, mahali tatizo hujitokeza. Kwa mfano tuseme kwamba shairi hili lina beti mbili, sio? Ama tatu kwa mfano, na unapoangalia ule mkao wa mishororo ni labda mishororo minne minne kwa kila ubeti. Mwanafunzi anaulizwa hivi, shairi hili lina beti ngapi? Sasa huyu mwanafunzi yeye kwa kutozingatia ule utaratibu, sasa atakwambia beti nne. Kwa nini? Labda amerejelea mishororo.
mishororo pale.
Mishororo ndio hivyo.
Hilo huja
Ndio hivyo.
Mimi saa hizi natafuta mashairi. Nikipata shairi namtafuta bibia namwambia shairi hili na beti tano, nipe alama.
Nakupa alama yako.
Naam, zaidi ya beti?
Mwisho ni tunaangalia kimalizio. Kimalizio. Tunatumia neno kimalizio ili mwanafunzi awe na nafasi ya kuamua kama ni sasa ni la kiishio au ni la kibwagizo.
Aha.
kweli
Tofauti ipi?
kubwa sana ipo.
Naam.
Kubwa.
Ipi hiyo?
Kubwa.
Ya kwanza kabla madam hajachangia utapata kwamba kimalizio amemaliza vizuri na kimalizio ameeleza vizuri ni kimalizio wala sio kibwagizo.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kibwagizo endapo kinarudiwa rudiwa, ule uradidi, lakini unaweza kupata baadhi ya mashairi mshororo wa mwisho haurudi rudiwi.
Ule uradidi ule.
Au rudiwe rudiwe.
Sasa hiyo kinakuwa tu kiishio au kimalizio.
Kiishio.
Sasa pale mwanafunzi anasemaje kwamba shairi hili lina kiishio na anakitaja, eh?
Hapana, asitaje. Kile cha kutaja, ikiwa kuna kibwagizo, basi utakiandika tena kile kibwagizo. Unajua wanafunzi wanakosa kupata alama, anasema ni kibwagizo na kwa kweli ni kibwagizo, lakini ni lazima akirudie kuandika tena kwenye alama za mtajo. Lakini kama ni kiishio hakuna haja, kwa sababu utataja ngapi? Kila iko hivyo. Kwa hivyo anasema tu shairi hili lina kiishio, inatosha, alama amepata. Lakini shairi hili lina kibwagizo, nacho ni arudie kile kibwagizo, alama tena moja.
Aha. Haya basi, mwalimu Bi Pauline Wandabwa Ayoi, naibu mwalimu mkuu pale Nambacha, kule Navakholo, eneo la Navakholo.
Yes. Kabisa.
Kumbuka nilisoma na rafiki yangu mmoja tokea upande ule. Kwa hivyo baada ya hapo muundo umetamatika.
Kisha alama 6 ndio za mwisho.
Muundo kwa wakati wote huwa alama 6, ama mwanafunzi atakumbana na swali la alama 8.
Sio, okay, tunampa hizo alama 6 atembee nazo, lakini wakati mmoja ataulizwa 2 ama 3 ama 4. Wakati mwingine watamuuliza chambua muundo ukizingatia vipengee hivi.
Aha.
Upewe labda upewe vina, upewe kibwagizo ama upewe mshororo, upewe kile. Unaandika vile umepewa. Wakati mwingine wanakuambia tu chambua muundo wa shairi hili, alafu kwenye mabano umekupa alama 4 peke yake.
Naam.
Kama umekupa 4 unaenda nini 6?
Aha.
Mpatie tu, chagua hapa rahisi, kama wewe rahisi yako ni beti.
Anza na beti, uongeze na rahisi nyingine vipande.
Wachana na mimi kabisa.
Uweke vipande.
Sasa si mwenyewe ulisema.
Ulisema rahisi yako ni beti. Kwa hivyo unaanza na beti, uongeze vipande, uongeze mshororo, bora imefika 4. Ni nadra sana wa kupatia alama 6 zote.
Sita, aha. Bila shaka kazi rahisi. Kwa hivyo alama hizo 4, 5, 6 unazo mkobani tayari. Baada ya sehemu hii ya muundo, na labda utusaidie tuelewe, mwalimu ni wewe ni msahihishaji ama mtaini, eh?
Ya mtaini.
Mtaini wa masuala haya, japo naambiwa huwa mpendi kusema, sijajua kwa nini.
Sio vizuri.
Sasa wewe najua una tajriba pana kidogo. Mwanafunzi anaweza akaletewa swali limesukwa vipi? Kwa sababu huenda atatafuta muundo katika karatasi zote hizo za mtihani, haoni swali la muundo, haelewi muundo, haoni pana maneno gani ambayo labda yanatumiwa ama wanafichaje kumaanisha kitu hiki kimoja.
Asante. Mi huo naambia wanafunzi wangu, wewe ukingojea mtihani ni kama kutegwa. Unategwa na sio anayekutega hata tolea swali kwenye mlango kila mara. Wakati mwingine anakuangalia umezoea mlango, analetea kwenye dirisha. Akiona umezoea dirisha, analetea kwenye paa. Wakati mwingine atalipua kutoka chini. Kwa hivyo ndio sababu wanaotunga maswali wanajaribu kuficha ficha, wanapingana na mwanafunzi. Kuna muundo, wakati mwingine wanatumia mtindo. Wakisema mtindo, jua tu ni ile ile sura wanazungumzia. Wakati mwingine wanatumia arudhi. Arudhi ni zile sheria sita zile. Kwa hivyo wakitumia mahali popote tu arudhi, jua huo ni muundo wanataka. Wakati mwingine wanasema tu sheria. Ni sheria zipi mshairi alitumia katika utunzi wa shairi hili? Ni sheria zipi? Jua ya kwamba ni zile zile sheria ambazo wanazungumzia. Kwa hivyo kuna maneno mbalimbali ambayo wanatumia kuficha, lakini huwa tunajaribu tunaambia wanafunzi wajue, wasingojee tu muundo, wangojee msamiati nyingine, wakipewa wajue tu ni huo muundo.
Aha. Jo, wanafunzi wamezoea sheria bwana. Ukiona sheria ni ukitupa taka hapa utaadhibiwa.
Ndio hiyo.
Naam, zaidi ya muundo tulikuwa tumezungumzia masuala mengine, labda tuchukue kipengee kimoja alafu tutahitimisha pale.
Tuchukue uhuru.
Uhuru, naam.
Uhuru wa mshairi.
Pale ndo mlisema pana urefushwaji na ufupishwaji na kuficha mambo kadhaa pale.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Aha.
Mimi shule ambazo nimetumia mbinu nyingi sana kufunza ushairi na wanafunzi wangu kwao anakuja na mbacha. Njoo na mbacha.
Naona wanataka kunirudisha ujanani.
Kwa hivyo ushairi ukataka mwanafunzi apate ule utamu, kariri ushairi ndani ya darasa, imba nao ndani ya darasa, tungia nyimbo kwa vipengee hivi vingine, tutakuwa tumefungua ushairi.
Kazi ya walimu si mchezo.
Si mchezo, lazima uwe mbunifu.
Bwana, kuna kazi pale, ipo kazi. Wacha mimi niendelee kutangaza.
Sasa uhuru. Uhuru wa mshairi unaenda hivi. Na uhuru wa mshairi ingisari mazida tabdila, kuboronga lugha, kuchanganya ndimi, utozi lahaja tosha. Imetosha, imetosha, imetosha. Imetosha, ukifika lahaja imefunga.
Kumaanisha intisari, masdar, tabdila, kuboronga lugha au sarufi na vile vile
Kuchanganya ndimi ndivyo hivyo. Kwa hivyo tunaenda kwa uhuru wa mshairi. Uhuru wa mshairi ni 6, 7, 7. Labda nikiorodhesha tu ni inkisari, Inkisari yani ni kufinya neno, inkisari. Mazida ni kupanua neno, tabdila ni ile hali unaliharibu tu neno ili lifike lifidie mahali.
Lifidie.
Kuboronga lugha ama kubananga sarufi. Wakati mwingine wanasema kubananga sarufi, umepeleka neno la mbele limekuja nyuma, la nyuma limekuja mbele.
Labda tu kutafuta ule urari wa vina.
Ya kutafuta urari wa vina, kuchanganya ndimi, Kiingereza kimewekwa ndani, Kiluhya kimewekwa ndani. Kuna shairi nimelisoma nikashangaa sana kama ndugu zetu wa Nyanza walipata kitu hilo shairi ama nini, maana kilikuwa na Kiluhya ndani kingi sana, na mshairi ana uhuru wa kufanya hivyo. Then kuna utohozi, unatohoa neno, alafu lahaja, Kiswahili cha kale.
Labda uchukue inkisari. Huku naona tukiendelea huku nashuku kuna wimbo mpya unatungwa.
Inkisari
Natunga.
alivyoeleza madamu ni kwamba inkisari ni mbinu anayoitumia mwandishi kwa ajili ya kupunguza silabi katika mshororo ama neno, na anafanya hivi swala sugu ama tatizo ama labda kile kitakachomsukuma mwandishi aweze kufanya hivyo ni kutaka kupata ule urari wa vina.
Wavina.
Naam. Kwa mfano labda nikimpa mfano, anaweza kubadilisha neno, kwa mfano aliyenipenda, aliye ama kwa mfano kubadilisha neno nimeona aliyenipenda kuwa meona ale meona alenipenda. Kwa hivyo hapa kweli mwanzo madam alianzisha kwa kusema kwamba wanafunzi wangu hufikiria, yani hudhania tu kwamba lugha hii ya ushairi ni ngumu, lakini si ngumu. Labda ugumu unajitokeza pale ambapo mwanafunzi hajakuwa makini haswa wa kurejelea utaratibu ama arudhi za sheria hizi za ushairi.
Naam.
Kwa mfano hapa, huenda mwingine asielewe ati meona ndo nini, meona ni Kiswahili gani, lakini kwa ufupi tu ni kule ameona.
Ambapo kikawaida ukatumia neno hilo katika insha kwa mfano, utakuwa
Makosa makubwa.
Makosa.
umekosa. Naam. Aha. Naam. Baada ya inkisari tulienda hivi baada ya
Inkisari mazida. Tulienda hivi na tukapanua.
Tukarudi hivi. Kwa hivyo hivi kufupisha kisha kuongeza ama kurefusha.
Kurefusha.
Haya basi.
Kwa hivyo jinsi alivyosema tu, kwa nini tunarefusha maneno? Tunarefusha ili tupate idadi kamili ya mizani. Kwa mfano umeandika shairi na ukapata neno la mwisho linafikisha mizani 15. 15. Utaweka tu silabi, utalazimisha silabi yoyote. Wala hata utasema ya kwamba nitafuta silabi na hapana, unatafuta hata kama pa unatupa pale. Unatafuta hata kama ra tupa tu pale ili ifike 16. Na haujali kwa sababu umepewa ule uhuru. Kwa hivyo mazida ni ile hali ambayo mshairi anarefusha neno la kawaida likarefuka likaharibika. Na acha tuseme hivi, labda mwalimu vile umesema inkisari na mazida, ya kwamba tuambie wanafunzi ya kwamba amerefusha neno akaliharibu, haliko sawa sawa, kwa sababu utapata mwanafunzi anasema ukiandika babangu basi ni vibaya maana umefupisha. Hapana, hilo si mbaya, ni neno kamili la Kiswahili babangu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba umelifupisha ukaliharibu au umelirefusha mpaka ukaliharibu, si Kiswahili tena. Hapo ndio utakuwa sasa tunasema uhuru wa mshairi.
Aha. Wakati mwingine huwa pia kando na mizani, masuala ya vina pia, kwamba labda pale mwisho ni a a a, sasa neno moja linaanza kuleta tatizo kidogo, unalazimisha a kuweza kujenga ule uradidi.
Vina pia. Sasa unalazimisha unaweka pale. Na kuna swali nzima ambalo linaulizia ni kwa nini mshairi anatumia uhuru.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima ueleze mambo ya mizani, anataka ifikie, anataka vina, urari wa vina, amepanga vina vikae hivi. Swala nzima naweza pata alama 4 hivi.
Aha. Sijui kama pana mfano wa mazida, wakati mwingi inkisari mifano wa mingi zaidi ya mazda.
Nyingi wanafupisha sana. Sijui kama shairi lako hilo liko na mazida mahali.
Langu hili naona mfano.
Dawa, dawa, sijui kama
Mfano hapa
Kwa sababu umeongeza a.
inafiki inatumika zaidi.
afya, afya ikawa
Naam.
afya, afya. Sasa hapa afya i pale imeongeza, silabi i pale imeongeza, samahani.
Aha.
Kwa hivyo ni hali tu ya neno limeharibika na labda pana kule kuongezwa pale.
Limeharibiwa.
Na labda tuwakumbushe wanafunzi vile vile ya kwamba katika ile hali ya tuseme ya kwamba umefupisha neno, acha iwe ni silabi imekatwa. Hakuna silabi moja pale. Ikiwa umerefusha, basi silabi nzima imeongezeka pale.
Ongezeka, naam.
Sio tu ati neno limeonekana ndefu, kwa sababu inaweza kuwa mbwabwa, unaona kama ni refu lakini ni silabi mbili tu. Kwa hivyo acha ionekane ni silabi ndio zimepunguzwa, ni silabi ndio zimeongezwa.
Naam, tabdila, naona muda wetu umekwenda kweli kweli. Sijui kama sehemu hiyo tuikate tuianzie pale ama tukimbize. Sijui lipi linaonekana heri.
Tutamaliza.
Na naona tukimbize.
Tutamaliza.
Tukimbize tutamaliza.
Naam, tabdila.
Tabdila ni vile neno linaweza kuwa ni silabi ni zile zile tu, lakini neno lenyewe limeharibiwa jinsi ulivyosema, mtu anang'ang'ana alainishe urari wa vina, neno likaharibika, imekuwa kama darasa, mtu ameandika darase, darase.
Ah.
Unashangaa darasa ni nini? Lilikuwa tu darasa, lakini kwa sababu alitaka se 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 ilainike akaweka darase.
Sasa naam.
Unaona?
Lakini kwa hivyo pale tofauti na mazida ni kwamba na inkisari ni kwamba silabi mizani.
Zinakuwa zile zile. Mizani ni ile ile, inasalia ile ile.
Mizani yasalia ile ile. Naam, kama neno lina silabi tatu zinasalia zizo
Ni iwe tu tatu hivyo.
Labda pia mfano mwingine utapata labda hivyo vina vyake ni ya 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 ya.
hizo tatu.
Kisha akapata neno dunia. Unajua dunia huwa dunia. So yeye huenda akaweka dunia.
Akaweka dunia ya, bado tatu tu.
Bado silabi tatu ama mizani bado ni mitatu. Aha.
Bado ni tatu.
Naam, baada ya tabdila wimbo wako unaendaje?
Na
Sitaki kwenda na
kuchanganya ndimi, kuboronga lugha, kuchanganya ndimi.
Kwa hivyo kuboronga lugha.
Kuboronga lugha. Kuboronga lugha ni ile hali ya unabadilisha, inaweza kuwa unabadilisha neno la mbele likaja nyuma na nyuma mbele, au kipande kizima umebadilisha kipande cha mbele kikaenda nyuma na cha nyuma kikarudi, hivyo unaboronga, unabananga sarufi ya kwamba mashairi mengi mengi kabisa kabisa
Nyuma likaja mbele. Kaja mbele.
Huwa naliona hilo sana. Alikula ugali, ugali alikula.
ndio hiyo, ndio hiyo.
Aha, naam.
Sasa wanafunzi wakisoma wanasema ai, nasa hii ni ngumu. Hapana, lakini mwenyewe tunamwambia lainisha basi sentensi iwe
Au madamu utapata mwanafunzi mwingine anasema kwamba mwalimu, hii sentence imeandikwa vibaya. Hii sentence imeandikwa vibaya.
Turu umeandika vibaya. Sasa huko ndio kubananga sarufi ama kuboronga lugha.
Kuboronga kuchanganya ndimi?
Kuchanganya ndimi ni kuweka ya unaweka kwa Kiswahili, Kiingereza kwa Kiswahili, nini kwa Kiswahili, umechanganya tu hivyo.
Ndio. Aha. Pana tofauti na utohozi, wanafunzi labda
Naam, naam, naam.
Tofauti kubwa.
Utohozi upo. Tofauti ipo. Kwa sababu utohozi utapata ni maneno yaliyobadilika moja kwa moja hadi. Lakini kuchanganya ndimi anachanganya na ile Kiingereza.
Anaweka Kiingereza chenyewe na spelling yote iko pale.
Naam.
Kwa hivyo yale elektroniki, ndo utohozi, teknolojia na kadhalika.
Teknolojia. Aha. Hiyo ndio utohozi.
Haya, corona pia natumaini utohozi, eh?
Naam, tunaweza kutohoa.
Sababu ile corona ya Kiswahili inaandikwa na K.
Aha.
Kwa hivyo ni
Tunaweza andika
Tofauti ya Kiingereza na
Aha.
corona hivyo tu tutakuwa tumetoa.
Naam. Haya basi, pana sehemu gani imesalia? Natumai tumemaliza.
Ni ile Kiswahili cha kale, utozi, lahaja. Kuna lahaja, kuna Kiswahili ambacho nasema badala ya moja wanasema moya.
Moya.
Moya, muhini na muhiniwa ndia yao moya. Unajua kile Kiswahili ni cha kale, ndia ni njia, moya ni moja. Kwa hivyo utapata mashairi mengi wametupatupa yale maneno Kiswahili cha kale. Wanafunzi wanajua tu, watajua Kiswahili hiki. Unajaribu kuwafunza, tunafunza mambo ya lahaja, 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 ili wakati wanakutana nazo kwenye shairi wanatambua tu hii ni lahaja, hii si Kiswahili.
Natumai wale wa kisasa kisema kisisi mmeona haipo popote. Sijui zilitoka wapi za kisasa na kisese na kisisi. Sijaelewa, sijawahi elewa mpaka leo. Nani aliamka akasema sasa tumechoka tuende upande ule. Asante, natumai sehemu hiyo tumeihitimisha. Kuna mengi ambayo bila shaka tutayaratibu kwa faida ya wewe mwanafunzi pale ulipo. Kwa kawaida sehemu hiyo haiji sehemu ya kwanza, lakini kutokana na haja iliyopo basi ndo hapo tumeileta sehemu hii ya kwanza. Ninaye Bi Pauline Ayoyi Wandabwa, mwalimu, naibu mwalimu mkuu Nambacha, na vile vile mwalimu wa lugha ya Kiswahili, mkuu wa idara katika shule hiyo upande wangu wa kulia, na vile vile ninaye kaka Fred kutoka Decco Academy. Sijui kama una lolote la ziada tukimaliza kijumla au kuhusiana na mada ya leo.
Kuhusiana na mada ya leo, mimi ningependa kuwasihi tu wanafunzi ya kwamba penda ushairi. Ushairi utakuvukisha.
Penda ushairi, maana ushairi ndio hakuna kazi ya kutafuta maudhui, sijui imetoka wapi imeenda wapi, iko tu vile tunatunga tu kama muundo. Nilisahau kusema ya kwamba muundo pia uko na formula yake, M squared V squared BK ndio siri ya muundo.
M squared V squared
BK. Kwa hivyo tunaweka tu hayo mambo kirahisi. Nataka tuanze kupenda ushairi kila wakati. Kabla mjasoma Kiswahili, ambia mwalimu muimbe lile shairi kwanza. Imbeni lile shairi, mfurahie hilo shairi, tutajua ya kwamba sehemu ya ushairi itakuwa rahisi sana.
Mimi nimepata jibu. M squared ni mizani na mishororo na mizani.
V squared, oh, mishororo kwanza.
Alafu V squared vipande na vina.
Vipande na vina.
Alafu BK beti na kimalizio.
BK, very good.
Nipeko kitu.
Nimekupa alama zote.
Sasa huyo wanafanya mtihani na
Nipeko si Kiswahili. Kwa hivyo ukiandika nipeko shauri yako. Kaka Fred?
Na mimi natumai kwamba wanafunzi leo hiyo wamejifunza mengi, na si tu wanafunzi, watazamaji, walimu, wanajua dawati la lugha ni darasa lisilotoza karo yoyote, kwamba ni bure tu.
Bila shaka. Hapo basi.
Kwa hiyo natumai kwamba madamu wengi haswa arafa anazopata hapa wanasema kwamba aise, nimekuja kama nimechelewa, lakini kuna mengi mengi sana.
Aha.
Kwa hiyo wiki kesho natumai endapo atapata fursa, huenda akaendeleza na kutupa baadhi ya vitu vizuri vizuri kama angawaje mimi si mwanafunzi mzuri wa kushika maneno MVQ, hapo sasa.
Bila shaka.
Na mimi labda ningependa tu kuwatakia kila lote la heri, na siku zote unasema kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Inshallah tukutane kwenye kipindi kijacho.
Hapo basi. Hapo basi.
Naam.
Mwalimu Henry Namuno anajua amelia sana, mwalimu mkuu shule ya msingi ya Karanachi amesema mmenitupa jangwani kweli kweli. Bila shaka tutaona tutakavyoweza kuratibu vipindi vijavyo.
Naam.
Asante, imekuwa fahari yangu kuwa nao Bi Pauline. Shukran vile vile.
Nataka kusalamia babangu.
Uruhusiwa. Msalimu, msalimu.
Ningependa kumsalimu salamu.
Penye Muluya hapa kosi salamu. Haya basi.
Ningependa kumsalimu mume wangu Wycliffe Ayoi akiwa Kapenguria, anafanya kazi kule. Salamu nyingi sana. Ningependa kusalimia watoto wangu Sandra, Rogers, Shedi na Michael, salamu nyingi sana. Ningependa kusalimu babangu Simeon Wandabwa akiwa kule Mbande, mama yangu Agnes Mutonyi ako kule Mbande, alafu jamii yote ya Nambacha, mwalimu mkuu Bwana Mutai Daniel, mtu wa maana sana. Pokea salamu wanafunzi wa Nambacha, walimu wa Nambacha.
Asante, asante. Wewe utasalimu mtu? Hauna mtu wa kusalimu? Salimu mtu hata wanafunzi wa Decco basi.
Najua ulichotaka kusema, najua sio wapi. Na mimi
Acha mimi nimalize, acha mimi nimalize.
salamu zangu zimekuwa nyingi, kwa hivyo
Umeona bibia ameanza na mumewe. Wewe kutaja mke wako ni kama.
Yeah.
Asante mtazamaji.
nimewataja sana.
Naomba nihitimishe sehemu hii ya kwanza dawati la lugha. Sehemu ya pili yaja muda mfupi sana ujao, nikiwa naye mwalimu Onyango kutoka shule ya Mumias Academy. Tutakuwa naendelezea pale pale tulipoachia Chozi la Heri. Bila shaka kimekuwa kipindi kilichofana. Tukutane wakati mwingine Mwenyezi Mungu akiridhia, japo mimi bado nipo. Mabingwa ndio nawaachilia. Ukifika Nambacha wasalimu wale mabingwa kule Nambacha.
Nitawasalimu.
Ukienda Decco Academy ukitaka wasalimu. Shukrani na kutakia wakati mwema, kwa heri.
Nikitaka.